Yes, bwana, mambo vipi?
Bwana poa kabisa. Karibu sana hapa ndo Bwaya Bwela wenyewe kama mwenyewe unavyoona hapa.
Shabiki wa Simba.
Bwaya Bwela tawi letu sisi ndo wana Simba. Wenyewe kindakindaki.
Tuzungumzie mchezo wa leo, mnakwenda kucheza na Tanzania Prisons. Kwa upande wako wewe kama shabiki unaongeleaje mchezo huo, utakuwa wa aina gani?
Mimi kama shabiki hatuna wasiwasi kabisa na Tanzania Prisons. Sawa eh? Tunajua kabisa wao watakuja kupania wakijua kwamba Simba kafungwa juzi atakuwa bado ana pressure na nini za kufungwa na stress na nini, lakini hilo hatuna. Sisi tunajua kabisa tutashinda na sio tu Tanzania Prisons, wale watapigwa nje ndani kama kawaida. Mchezo wa leo tutashinda na michezo mingine tutashinda. Kwa hiyo sio kwamba tumepigwa juzi na Yanga ataendelea kufungwa, hapana. Hamna kitu kama hicho. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nawaambia sisi kama Ubaya Ubwela, sawa eh? Tutashinda na ligi kama kawaida tutachukua, sawa. Ila nilikuwa na maoni kidogo tu kwa viongozi wetu, si ndio? Hayo maoni ni hivi, kama Simba hawatokuja, hatutokuja kubadilika, sawa, kuendesha timu kama wanavyoendesha watani wetu, sawa, bado tutapata ngumu sana, bado tutapata kazi sana, yani kuwafunga Yanga na kuchukua ubingwa mbele yao. Kwa sababu gani? Wale tayari wameshabadilisha mfumo, timu inaendeshwa na mtu huyu, sawa eh? Najulikana kabisa hata akiwa VIP pale najulikana yule ndio kiongozi wa Simba, sawa? Sio mwenyekiti, sio ni anajulikana ule rais wa Yanga, sio Simba, Yanga, sorry. Rais wa Yanga, sawa eh? Kwa hiyo mimi nashauri timu yetu wabadilike, sawa eh? Wabadilike kabisa, yani wabadilishe timu, timu iendeshwe na mtu mmoja. Uweze ukafananisha na utajiri wa zamani na utajiri wa sasa hivi, sawa? Utajiri wa zamani alikuwa ni mambo ya ukiwa na ng'ombe, ukiwa na watumwa wengi, ukiwa na nini ndio utajiri, sawa? Sasa hivi utajiri mtu anamsha migorofa nini, ana maofisa na manini na makampuni, sawa? Sasa hii timu yetu isiendeshwe na watu wengi, umeona eh?
Uongozi
Yani uongozi, yani isiendeshwe na uongozi mwingi, watu wengi, sawa? Bosi ataka ofisini atatoa pesa, sawa? Bwana tunahitaji mchezaji fulani, si ndio? Mchezaji atahitaji milioni 400, si ndio? Atatoa milioni 400 cash, atampa mtu. Huyo mtu aliyempa na anataka kula, umeona? Akifika kule yule mchezaji akikomaa anataka milioni 400, hawezi toa milioni 400. Umeona? Lazima sasa nimepewa milioni 400. Alafu naye nitoe milioni 400, sasa mimi nakula wapi? Sawa sana au pewe shilingi 20,000, waambie nenda sokoni kanunue vitunguu, nyanya nini, uweze ukatumia 20,000 yote. Sawa? Kwa hiyo utatumia 18,000, utabaki 2,000. Kwa hiyo ndo wale ukipewa milioni 400 ataenda atatumia milioni 300 atatetea wachezaji. Sina shida na kiwango cha wachezaji wa sasa hivi.
wako vizuri.
Wako vizuri sana, sina tatizo kabisa na wachezaji wetu wa sasa hivi. Wako vizuri. Isipokuwa hatuna sabu, sawa? Yaani wale wachezaji wakisha pango ile first 11 wanaobaki pale sabu, hatuna matumaini nao kwamba kuna mtu atatoka pale ataingia atabadilisha matokeo, sawa eh? Ndio hao mtangazaji, mimi nakushukuru sana. Hapa ndo Ubaya Ubwela, yani kama unavyoona sisi tunaipenda timu kinoma, yani tunaipenda timu sana ujue. Sio kwamba tumefunga juzi ndio timu hatuipendi, yani tunaipenda na ndio maana unaona bendera hii hapa haijatoka, au sio? Yani hili ni chama letu na timu yetu kama kawaida.
Ngoja tuongee na blaza. Bwana blaza, mambo vipi? Ongea kidogo. Bro, mambo vipi?
Sasa kwema.
Umesikia machungu ya mwamba hapa, anasema kwamba uongozi wa Simba Sport Club bado.
Ndio kweli nimemsikia bwana amezungumza vizuri, lakini kwa wastani au nizungumzie upande wangu wa Simba Sports Club, timu sio mbaya, timu yuko vizuri. Mambo madogo madogo tu ambayo yapo ndani ya klabu, kwa uwezo wa viongozi wetu na umahiri wao, tunajua watarekebisha. Kufungwa na Yanga juzi sio mwisho wa safari. Haya ni maisha. Mpira uko hivyo. Mpira ni uwekezaji. Kwa hiyo viongozi wajifunza kupitia wenzetu
Ndio, ndio.
walipojipata. Kwa hiyo sisi tunasema kiufupi, sina wasiwasi na uongozi wa Simba. Naamini tutabadilika na tutakaa sawa. Yaani mengi sina zaidi ya hayo.
Kwa hiyo unakubaliana kwamba Yanga kamzidi Simba kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi quality ya Yanga iko juu. Baki tusiongelee unazi.
kuliko Simba
Umeelewa eh? Tusiongelee ule unazi. Yaani viongozi watakiwa wasimame sasa hivi kuitengeneza Simba ile ambayo ya misimu minne iliyopita.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Ndio.
Umeelewa eh?
akina Chama.
Yaani kina Mwamba Lusaka, huko naweka Meddie Kagere. Pembeni pale kuna Kope Mwishimba Mugalu. Au sio bana? Leo Simba sasa hivi unaangalia Simba kwani kwa msimu huu bosi ameamua kuingia mzigoni.
Ukiangalia benchi kuna Nixon, ukiangalia kuna Bwalya, kuna watu hivi.
Watu walioleta wana viwango. Umeelewa? Namzungumzia Debora Fernandes. Umeelewa? Huyo ni fundi wa mpira. Hapa hamna sasa hivi fundi. Maana baada ya Chama kwenda Yanga sasa hivi ni Debora. Ni nani ambaye tunazungumzia mwingine? Tunazungumzia kwa mfano hapa kwa mbele sasa hivi huyu mtu alomleta huyu goal machine mwenyewe Ateba. Huyu ni fundi.
Fundi tena sana.
Fundi wa mpira.
Tena kinoma.
Umeelewa eh? Yaani huyu jamaa ni mwamba. Na juzi uliona shughuli yake aliyofanya pale, na kama sio wale mabeki wa Yanga juzi mwamuzi kama singechungulia kidogo tu walikuwa wanaumiza, lakini basi Si nasema kiufupi, Simba yuko vizuri na Simba tuendelea kuwa nayo kama mwana Simba, na siwezi kuhama Simba, naendelea kubaki na Simba, na naamini watakuja kujiuliza Simba wapi alikuwa anajitafuta.
Ndio. Ndio. Wamasahau.
Simba huwa siku zote hawana kelele kwenye mambo yao. Ingekuwa ni hapo bondeni, hapo pengeshawaka. Lakini Simba sisi ni watu wa soka. Unapohitaji soka au viongozi wa soka wako pale Msimbazi. Ile sio klabu apige kelele, sio klabu ya Benibati, sio klabu ya wavunja kuni, hakuna. Ile ni klabu ya watu wasomi, wenye discipline.
Kama unavyoona Ahmed Ally katika ongeaji zake, katika kuhojiani kwake, anaga porojo za boyoyo tu yani.
Umeelewa? Unajua mpaka sasa hivi tulia tulia tulia, tuwape jambo. Unajua mpaka sasa hivi wanajaribu kujitahidi kufanya hichi kitu kinachowezekana, lakini bado hawafiki yale malengo. Umeelewa? Wanajaribu kufanya kile uwezo wao, lakini bado hawafiki hao bondeni hapo. Maana yao ndio wetu. Wamejifunza kwetu na wamejipatia kwetu. Au bana, na bado wataka kuonyesha kwamba wao ni watu.
Kwani kuna jambo gani ambalo mmejifunza kutoka kwenu?
Unajua kufikia pale si kazi ndogo. Umeelewa? Walijaribu kuangalia Simba wanafanyaje. Wakaingia mara ya kwanza, mara ya pili. Simba msimu miwili au mitatu tumejaribu kuingiza wachezaji na kutoa wachezaji. Hayo maisha Yanga walipitia hivyo. Mpaka kuja kufikia leo unaona kwamba wamekaa vizuri. Hayo maisha walipitia, mbona sasa maisha tunafanyaje? Tunapitia sisi. Tumepitia msimu wa kwanza tumeingiza wachezaji, tumetoa wachezaji, tumeingiza wachezaji, tumetoa wachezaji. Lakini kwa kikosi hicho sasa hivi sina nini doubt na viongozi. Na wapa big up, na bado tunamhitaji mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji, mwenyekiti wa Simba, na usio bana.
Hatuna wasiwasi
Kwa umoja wao weke kitu hichi kimoja.
wala
Bwana, hawa ndo mashabiki wa timu ya Simba Sport Club ambapo wamezungumza mengi sana kuhusiana na timu yao. Leo bwana kuna mchezo
Toa Muholo.
Moro. Leo wana mchezo ubaya bora.
Moro ubaya ubwela.
Leo wana mchezo na Tanzania Prisons.
Stendi ya Kawe hapa hapa.
Chango lao ni kama unavyoliona,